Hapana, hii ni njia yangu.
Et voilà. Vous avez vu l'aiguille? Elle est à 20 bars, donc maintenant il y a 20 kilos par centimètre carré de pression d'eau qui monte là-haut.
Ça vient de là pour que ça monte.
Oui.
Pike dunia iko dunia. Leo ndio mara ya kwanza maji inatiririka hapa Kibumba, ndio maana c'est très spécial. Mlete makelele. Masafina iko inaweza kuwa lazima sana. Oh là là, on comprend, on comprend. Tunaweza piga mikono tuimbe, Kongo itajengwa na nani vijana? Mpige vigelegele sana. Kongo itajengwa na nani vijana?
Leo tunapata maji nini Kibumba kwenye hauya kuwaka maji. Sisi wenyewe tulipita hapa, tunaona watu wanachota mai barabara, wanachota mai ya mvua, wanachota mai matope, jua kukwake maji. Leo tunafika kupatia hiyo maji. AFC M23 ni usalama, ni stabilité na pia ni development. Asante sana.
Kwa mara ya kwanza mji wa Kibumba upatikanao kwenye kilomita zaidi ya 25 kaskazini mwa mji wa Goma wamefanikiwa kupata maji safi baada ya muda mrefu wakiishi kwa maji ya mvua kila siku, akisema Corneille Nangaa, mkuu kiongozi wa AFC M23.
Sema tunatoka Goma, unaona gari nyingi tunafika. Sisi viongozi wa chama, viongozi wa province na pia wa partenaire, unaona Monsieur Michel, tunafika patia watu maji, kupatia watu wa Kibumba maji. Kibumba iko moya wa groupement ya chefferie ya Bukumu. Tunawapatia maji juu hapa tokea dunia iko dunia habayapataka maji ya kunywa, lakini leo si unaona maji kusitani, unaona maji tunapatia watu maji ni maisha, maji ni kitu ya dignité. Tuko Kibumba tulifika kwa hiyo projet, na kwa hiyo tunashukuru ba autorité yetu ya force de défense et de sécurité premièrement juu ya usalama. Tunashukuru tena ba autorité civile, gouverneur na viongozi vingine, na pia wa partenaire Virunga Energie na ba sous-traitants wengine à travers Monsieur Michel. Tunasema asante sana. Leo tunapiga kelele, tunashukuru. Leo tunapata maji nini Kibumba kwenye hauya kuwaka maji. Sisi wenyewe tulipita hapa, tunaona watu wanachota mai barabara, wanachota mai ya mvua, wanachota mai matope, jua kukwake maji. Leo tunafika kupatia hiyo maji. AFC M23 ni usalama, ni stabilité na pia ni development. Asante sana.
Tunaweza piga mikono tuimbe, Kongo itajengwa na nani vijana? Mpige vigelegele sana. Kongo itajengwa na nani vijana? Corneille Nangaa, mumpokee na vigelegele sana. Vigelegele sana kuchapa makofi. Kibumba oye! Merci beaucoup.
Kibumba oye! Raia Kibumba muko? Munafurahi? Hapana, munafurahi kweli? Nadhani leo sio siku ya kusema, leo ni siku ya furaha kwa raia ya Kibumba. Tunasema hivi na kichwa Na kifupi, hiyo njia sisi tunaizoea, na siku moja tulikuwa tunapita hapa na mvua inaonyesha, tulikuwa na Colonel Nzenze, tuko tunapita tunaona watu wanachota mai ya matope, sio vile? Tukashimama na ule colonel akatosha kikartomo ya mai ilikuwa mgari, ndio tukapatia wale badada. Tukabauliza, mbone mnachota mai ya matope? Ase hapa akwake mai. Na saa tunaona mvua na njo sie tunaanza sali mvua ipige, na ni tu namna yetu ya kupata mai njo hiyo. Leo tunaona hiyo fontaine, tunashukuru Mungu, tunashukuru wote wenye walifanya hiyo kazi, kuanzia watu ya Virunga na bapartenaire wengine, mais surtout aksanti sana kwa ba autorité provinciale, Gouverneur Rasto, aksanti sana kwa hiyo kazi. Ndio message kwenu raia ni mbili tatu. Ya kwanza, hapa kulikuwa vita sana. Ono ya AFC M23 tunabatakia pole, lakini ni occasion tubambie hapa vita imeisha. Sai kisi vita inaisha, nadhani tunasinzia, na gisi tunasinzia, stabilite inaingia. Tuanze sasa kazi ya maendeleo, development. Hapa tuko walimaji, hapa tuko na ng'ombe tunafuga, hapa tuko na maziwa, lakini leo tunawapatia maji na tunaandika yote ombi mlitupatia. Inaanza Kibumba, ifo ba fontaine iendelee kote fazi yote, na tutaifanya pamoja. Na ndio maana gavana alisema, gouverneur wetu anasema hivi, mwenye atachokoza, mwenye atatia, atakoroga hiyo mali iko adui, mumushtaki. Na hiyo mai kila mtu awe sentinelle, kila mtu awe zamu. Unaona ya kibaya umushtaki, upane habari comme ça l'État ajiokipe na watu wote wenye wanataka kutukoroga.
Hii ikiwa ni historia kubwa kwa wakaazi wa Kibumba na vijiji vyake. Isaac Butiti ni mkuu kiongozi wa usultani wa Bakumu, eneo ambalo kwa sasa lipo chini ya uongozi wa AFC M23.
Village mu chefferie ya Bukumu, bote wasimame mwakuwa wawaone. Nawakaribisha na mimi napiga asante sana kwa kuwa mlifika hapa mu groupement ya Kibumba. La constitution Constitution yetu inasema aseme mwami au chef coutumier anapasha kuwa politiki, lakini mie mbele ya hii population, Excellence Monsieur le Cordo, mina soutenir politique yako yenye iko exécutée na gouverneur wa province yetu. Bandugu wapenzi, reka mvuge mu kiwacu. Bajya bavuga ngo itegeko nshinga ngo nta mwami ujya muri politike. Ni gute nshobora kwanga politike nziza nk'iyi ishyira umuturage ku isonga? Iyi politike ya AFC M23 iyobowe imbere na gouverneur wacu wa province ya Nord Kivu ndayishyigikiye kandi nizere ko mwese muyishyigikiye. Kandi umuntu wese utayishyigikiye nagenda ashaka indi bukumu ye cyangwa se Nyiragongo ye. Excellence, avant nimalize sitasema mingi, ilikuwa ni kukupigia tu aksanti, lakini population ya Kibumba na Buhumba banasema ni kufikisha kwengine shida. Ikibazo cy'imbogo ziva muri parke zikaza zikugariza abaturage. Imbogo, imyaka y'abaturage ntikera kubera imbogo ziva muri parke. Iyo abaturage b'Ikibumba binjiye muri parke, abantu ba parke baba mbere kurira, ariko imbogo zajya mu myaka y'abaturage zikica abaturage na bamwe baramugaye. Ariko nk'uko bisanzwe, Excellence, nous savons que ile shida ya mbogo za kutoka mu parke utaishimamia.
Kila kijiji kikiwa na historia yake. Kibumba kwa sasa imepiga hatua mpya, wakisema wakuu viongozi wa shirika la mbuga la wanyamapori la ICCN, ikiwa ni walinda mbuga ambao ndio wamefanikisha mradi huu katika ushirikiano wa mataifa mengi.
Kamira.
Kulikuwa shida mingi kwa kuanza hii kazi tena. Shida kubwa kwa ndugu wapenzi, tulipata, tulirudilia hii kazi mara nyingi kwa sababu watu kwa kupima kama mpanga wao au jembe yao iko makali sana, wanakuwa wanapimia kwa matio ya maji. Kila mara tuko tunaunga matio, watu wanakata, tunaunga, watu wanakata. Tungeomba wandugu wapenzi, kila mtu akuwe anachunga mwingine na kujaribu kumuhimiza na kumwambia hii ni faida ya watu wote. Wakati unakata tio, maji hawezi fika tena mahali pengine. Tusikuwe na umimi wa vile. Donc, nous, nous avons profité des allègements fiscaux nous accordés par la province pour nous permettre de finir le réseau de distribution ici à Kibumba. Sans cet appui-là, nous ne serions pas à mesure de nous mettre debout devant vous et vous parler même de ce que MDF a fait. Grâce à l'appui de la province qui nous a accordé des exonérations et certains allègements fiscaux qui nous ont permis de dégager un peu d'argent, nous avons continué les travaux dont le résultat sera apprécié dans quelques minutes. Bon, nous voulons donc dire sincèrement merci à la province qui a été notre partenaire de taille. En fait, nous nous exprimons notre profonde gratitude à la province, à toutes les autorités du mouvement, parce que sans la sécurité, vous venez de le voir vous-même, aucun développement n'est possible. Et la cérémonie d'aujourd'hui en fait foi. Nous remercions tous les partenaires financiers qui ont permis que l'eau arrive ici. Il existe cependant beaucoup d'autres héros dans l'ombre que nous ne pouvons pas citer. Nous n'avons pas la possibilité de les citer tous. Il y a beaucoup de héros dans l'ombre qui ont permis. Nous avons rencontré ici une population formidable, des chefs de localité formidables, beaucoup de gens qui nous ont encouragés au moment où ce n'était pas possible même de penser que L'idée d'avoir un projet d'eau ici à Kibumba, soit ça relevait de la folie, ou bien tout simplement d'un dérèglement mental ou d'un rêve impossible à réaliser. En ce jour solennel, donc, je voudrais remercier tout le monde, notamment les autorités provinciales et locales, les partenaires techniques, financiers, les équipes de terrain des MDF qui ont travaillé sans ménagement, et surtout la population pour la patience, la collaboration et la confiance.
Station ya pompage yenye na kamata reservoir ya kabambi ya 360 mètres cube inaingia mu station pale, tunasukuma maji na njo hapa kwenye tuko mai inasukumiwa mpaka Bizuru mu reservoir ya 300 mètres cube, na pale tunatoka na ligne tatu. Ligne ya kwanza inaenda Karindi na tuko na Bonne Fontaine 6. Ligne ya pili inakuya Burambo, tuko na Fontaine zingine 14. Ligne ya tatu inaenda ku 3 antennes inakuya mpaka Chegera na tuko na Bonne Fontaine 17. Kwa sasa ligne ya Karindi na ya Burambo njo yenye iko na mai na ligne ya kwenda 10 njo yenye haiyamalizika. Asante.
Pamoja na uongozi wa AFC M23 kupitia Erasto Musanga. Kufikishwa kwa maji katika mji wa Kibumba kaskazini mwa mji wa Goma ni hatua kubwa, asema Bahati Musanga Erasto, mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini upande wa M23,
Mpigie kwanza vigelegele sana s'il vous plaît.
Population ya Kibumba, habari, habari yenu. Leo mie niko na furaha, niko na furaha kuona tuko pamoja wetu. Leo tulikuwa na cordo politique, tulikuwa na cordo politique ajoué, yani president wa M23. Leo mie niko na raha, raha yenye niko nayo ni kuona tulikuwa na viongozi wetu kuwaonyesha vitu vizuri. Shida siku za mingi tunaenda waambia mashida, tunaenda lilia wakubwa mashida, lakini leo tulikuwa waonesha vitu vizuri kama population ya Kibumba imepata maji. Kenye ninaweza omba population mbele ya wengine wote ni kuchunga hii maji. Partenaire wetu Mzee Michel anamaliza visema, wachungaji banaendaka banakata matio, mwenye atakata tio tutamfunga, tutamkamata sawa jinsi tuko napiganisha gouvernement ya Tshisekedi, naye atakuwa hana différence na Tshisekedi. Mwenye ataenda kata tio ya hii maji yenye tunapata tunaipata kwa shida. Hii miaka yote depuis dunia iumbiwe, njoo mara kwanza Kibumba napata maji. Hii maji tuikamata mzuri. Murikunyumva? Aya mazi tuyafate neza. Abashumba, abantu bafite inka, uzatema itiyo y'amazi tuzamuhiga nk'uko duhiga leta ya Tshisekedi, nk'uko duhiga interahamwe zica abaturage bacu.
Ambaye aliweka nguvu zaidi katika ushirikiano na ISA. Viongozi wa mbuga la wanyamapori wakipongeza Bahati Erasto Musanga kwa utekelezwaji wa mradi muhimu kwa wakazi.
Il faut également, dans l'avenir, augmenter la capacité de l'eau par la recherche de différents autres captages de façon à pouvoir continuer à alimenter une population grandissante. Tout cela exige quelqu'un qui s'y connaît, qui s'y dédie, qui est local et du milieu et qui ne partira pas du jour au lendemain. Celui-là, c'est le parc national des Virunga. Cherchez à construire durablement avec lui. L'eau est un point d'ancrage à entretenir pour garder Une bonne relation avec le parc. Permettez-moi, Monsieur le gouverneur, de vous remercier tout particulièrement pour l'appui que vous avez noué et apporté tout au long de ce travail et à notre équipe de terrain qui l'a construit. Vous avez rapidement remis les éleveurs et les saboteurs au pas, permettant ainsi une fin rapide des travaux. Vous avez veillé sur la sécurité de réalisation de ce projet. Et vous avez suivi sa réalisation jusque maintenant. Monsieur le gouverneur, à vous et à votre équipe, Aksanti, Aksanti, Aksanti.
Asante sana,
Furahi sana, tulikuja patia raia maji. Leo ni raha sana kwa roho yangu, niko na raha sana kuona hizi miaka zote tunamaliza miaka depuis dunia iumbiwe, ndio mara kwanza Kibumba tunafikisha maji. Ni furaha sana.
Na hii maji itaenda mpaka wapi?
Hii maji tashuka hii Kibumba yote, ikikuwa lazima tutaishukisha na Goma.
Ni nini kiliamka moyoni mwenu kwamba tupatie wananchi wa Kibumba maji?
Siku za mingi mu 2013 tulikuwa hapa Kibumba, tulitafuta leta maji Kibumba. Government yenye ilikuwa ile siku ikapiganisha tusilete maji. Tukaenda, ilikuwa projet yenye tulikuwa nayo kwa roho, viongozi ya chama ile siku, ile periode viongozi ya M23 tulikuwa na ile wazo kama saa tulirudia tukapangilia kurudisha maji Kibumba.
Kwa hiyo kila village itapata maji.
Kila village itapata maji. Hivi siku ya jua hao watu wenye unaona hapa walikuwa wanaenda shota maji Rwanda kwa nchi jirani. Tukaamua hapa kwetu tulete tupatie population yetu maji. Ni raha sana. Mimi leo niko na furaha sana.
Utalala vizuri.
Leo nitalala vizuri kabisa.
Kwa nini?
Kwani nimefika kwa objectif. Objectif yangu, objectif ya uongozi wa chama ni kutumikia raia yetu. Niko na raha kuona population ya Kibumba leo iko na maji, na mimi ndio nilikuwa kwa watu wa kuileta. Ni raha sana.
Asante. Hatua inayopelekea wakaazi kuwa na furaha.
Tukajisikia furaha juu tumepata mai na tulikuwa na shukuru sana. E bwana, waendelee kutusaidia na juu ya mai tumapata, juu tulikuwa naenda shota mai ya chini, kama mvula hayanyesha hatuwezi shota. Tukwaomba Mungu aendelee kuwazidishia, waendelee kutusaidia juu tulikuwa teseka sana juu ya mai.
Leo mnajisikiaje?
Kwajisikia bien sana.
Jina lako mama?
Jinangu Josiane Mande, mkaaji wa Kibumba.
Kibumba.
Kibumba. Tunaona umekuja hapa. Umekuja hapa kufanya nini?
Tumekuja kufula. Kufula.
Kufula. Kwenye mfereji kama hii ya mwalo unakuta watoto wakicheza na maji na hata wanawake kufua nguo. Sasa niambie, mnajisikiaje kupata maji hapa?
Tunajisikia bien.
Mbele ilikuwaje?
Tulikuwa naenda shota mpori. Ndio tunapata maji.
Mpori? Wapi?
Huku hivi.
Kuparke? Kwa hiyo hii maji itasaidia nini?
Itatusaidia kwa kila kitu. Kwa kila kitu chochote.
Kama nini?
Kufula, kupigisha na mimea zetu tunaenda pompe mshamba. Ndio yenye itatusaidia kwa hii maji.
Kwa hiyo mnajisikiaje?
Mzuri. Tunajisikia bien.
Mwanaume pia fula?
Ndio.
Na umetoka wapi?
Kibumba.
Kibumba. Kibumba yani kulikuwa hakukuwake maji?
Hakuna.
Na leo mnajisikiaje kuona mnapata maji?
Antuka tunafurahi sana tena sana.
Kwa nini?
Tunafurahi kupata mai, mai imetusaidia sana.
Na miongoni mwao ambao wameishi muda mrefu bila maji walipokuwa wakitumia maji ya mvua.
Maji hatua kuleta maji hapa.
Ndio, asante sana bwana journaliste, tuna furaha sana kubwa moyoni mwetu kwa sababu tangu dunia inakuwa dunia Hapa tuko mu groupement ya Kibumba, yapana mpaka na nani na Buhumba, watu wa Buhumba na watu wa Kibumba watu wako hapa. Tumeona kweli maji inapatikana, l'eau coule dans le robinet, na tunasema asante sana kwa gavana wetu na asante sana kwa coordination yetu ya AFC M23 kwa kuona watuletea maji, ili kwa lugha ya Kifaransa wanasema l'eau c'est la vie, hakuna maisha bila maji. Na tunasema sana asante sana kwa mouvement yetu AFC M23 na kwa gavana wetu wa jimbo wa Nord Kivu.
Sana.
Asante sana.
Wakazi wa maeneo haya kwa muda mrefu walikuwa wakichota maji ya mvua ama kutoka taifa jirani la Rwanda.
Kibumba kusema mupate mai kuko walikuwa naenda ishota mu pays voisin. Kibumba kusema mupate mai watu walikuwa naenda itafuta hata na kule chini Muruchuru. Kibumba kusema mupate mai hapa kulikuwa matanki zenye zinaendaka shota mai Goma, zinaileta wanaujisha bidon 500 francs, 1000 francs jinsi wanapenda. Lakini leo eske muko naona pale fasi kwenye kuko riba? Muko napaona? Kuko nini? Kuko robinet. Ile robinet iko ndani nini? Akose haiko mai. Iko ndani mai, haina ndani mai. Iko ndani mai. Bandugu wapenzi, tunashukuru uongozi wa chama tukianzia ku coordination, lakini pia mwache tumshukuru gavana wa jimbo. Tunashukuru gavana wa jimbo kwa sababu kabla meme tulikuwa hatuya kamata muji wa Goma, alikuwa ameanza jinsi yote na akingali ku departement ya finance kwa jinsi Kibumba kupatikana maji. Na wakati moya akaleta na watu ya Komepo ya Rutshuru bakuye Kibumba juu ya kusema tuone kama vitawezekana Kibumba kupatikane maji. Wandugu wapenzi, baba gavana wa jimbo, tunakushukuru na hatuna kia lazima cha kukupatia. Tunakushukuru, tunashukuru na wanaibu gavana ambao wanakusaidia kukazi. Tunashukuru na kabine yote ku gouvernorat jinsi munatumika pamoja. Hii kazi yenyewe umefanya leo, tungeweza kuwapatia na lake, tungesema muikamate lake ikuwe yenu. Tungeweza wakati watu wanafanya vizuri tuwashukuru walifanya vizuri. Najua huko ngambo kuko politiki ya mbaya ya kusema hey, bataenda hey, wameanza retrait hey, muni. Mimi nakia waambia leo sawa administrateur wenu, hakuna kwenye tutaenda juna hatuna kwa kuenda, hakuna kwenye tutaenda juna hatuna kwenye tutaenda. Tulikuwaka mu makande réfugiés, tulitoka kule na tumetoroka na tumekimbia, hatuna na nchi itatupokeaka tena. Tuko Wakongomani, tunapigania Wakongomani maisha yao mazuri, balikuwa na wadanganyaka, lakini mimi naanza muko na preuve maisha mazuri leo na mai inafika hapa kwenu. Maji imefika mu groupement ya Kibumba na groupement ya Kibumba iko na 9 village, lakini kuna groupement ingine hapa pembeni ya Buhumba. Mwa hii groupement ya Kibumba kuko bametia 21 borne fontaine na projet yenye iko ni ya kuendelea na Buhumba nako kusema nako waongeze watie zingine 21, lakini excellence tumeshukuru meka meme, hatuwezi kosa tena na kuomba, tutaendelea tu kuomba. Tunaomba hivi, hii mai yetu tuko nayo ni ya mingi sana tena sana, inawezekana iende ifike mpaka na kunoro ya Muja na Kibati, tudeservire mpaka kule. Kazi ya mumefanya tunawapongeza, tunasema asante, lakini na tunaomba basi sasa tena nguvu zitaongezeka, hakuna probleme, tuishukishe tena tuibebe na kule bale wengine kule nao wenyewe wanasufiri nao Tumepata mai tukapata na courant, itakuwa ni maendeleo yenye naongezeka huku kwetu. Na hii courant ikawezekana inafika, ombi yenye nilikuwa natafuta omba excellence ilikuwa hii parc, tuko censé kuiprotéger, tusifanyizie mbaya, kesho tourisme itakuwa relancée na itaingiza madevises. Na tuko bajirani na parc, maisha yetu yote tutaishi na parc. Haiombe tufanyizie parc mbaya na haiombe pia na parc ifanye nini, itufanyizie vibaya. Sasa tunaomba kama itawezekana, mu projet zenye ziko mbele batusaidie ile fil électrique itiliwe ya kudiviser kule mu parc na sie mu chefferie, kusudi zile nyama zisiongeze tena kwa zinatoka kule ziharibishe mimea ya population, juu shu yetu na chakula yetu tunakulisha Goma, tunakulisha Rutshuru, tunakulisha na Bukavu. Hata kama walitufungia na Kinshasa, mimi nabo leo wanakufa na njala juu chakula yetu ilikuwa inatoka wapi naenda kwa. Basi